Thank you very much, viewers, for Happy New Year. We are coming live from Eldoret, and today we are talking about doping issue in our country. We realize that Athletics Integrity Unit, the AIU, has banned many Kenyans, and today, in fact, this year, since it started, we have had one athlete, that is Alfred Keter, has been banned for whereabouts. Now, today we are going to talk about the issue of doping. No, we've never had an athlete being heard. Today, we managed to have one of our own who will tell us about the issues of doping. He will tell us what he has gone through when he was banned from doping, and he claims that all that happened was just malicious. So today we are hosting the former African champion, 10,000 meters, and former Rotterdam Marathon champion Kenneth Kipkemoi. Karibu sana ndugu. Tueleze haswa hii mambo ya doping, labda utueleze iko namna gani kwamba wewe sahii uko nje hukimbii ufanye kitu chochote na labda maisha yako yalikuwa yanategemea kukimbia.
Asante sana. I think hii maneno ya doping ndio issue ambayo imeleta shida sana kwa taifa letu la Kenya, na vile vile mimi ni mmoja wao ambao niliakusiwa kwamba nilidope, lakini kesi yangu kidogo ni tofauti na doping, manake hii ni issue ya medication na doping, lakini haiendi line moja na doping.
Unamaanisha nini ukisema ya kwamba hii mambo yako ya doping inahusikana sana na mambo ya medication?
Unajua hii issue ilikuwa issue na medication, lakini dawa ambayo nilipewa ndio walisema haikubaliki, lakini mimi mwenyewe sikuwa najua haikubaliki, lakini niliitumia kimatibabu. Yes.
Okay, turejelee mambo ya umebaniwa sahii miaka 2 na inasemekana ulitumia dawa inaitwa terbutaline. Terbutaline, yes. Tuelezee hii terbutaline labda iliingiaje kwa mwili yako ndio ikasemekana ya kwamba umeitumia kama njia moja ya doping.
Terbutaline, wakati nilienda hospitali kutibiwa, kuseek medication, ndio daktari alinipatia hii dawa, lakini nilikuja kujua baadaye kumbe iko kwa ile listi ya madawa ambazo haikubaliki. Yes.
Wakati walikuja kukupima, tuseme ya kwamba ile siku yenye DCO, the doping control officer, alikuja kwako akakupima, tueleze ilikuwa namna gani, labda ndio ikasemekana ya kwamba hizo dawa yenye ulikuwa umetumia haruhusiwi katika michezo.
I think naikumbuka siku hiyo wakati huyu doping control officer Mr. Makut alikuja kwangu, sikukuwa, nilikuwa Eldoret, kwa nimeenda injection ya mwisho. Wakati hiyo nilikuwa na shida ya pneumonia, so nilikuwa nimeenda injection ya mwisho, kwa nimepewa matibabu ya malaria na nikapewa ya pneumonia at the same time. So hii ilikuwa injection ya mwisho, nilikuwa naendea on 12th. So time yangu inakuanga normally 9 mpaka 10 ile ile usiku ile mnasikianga wanasemanga whereabout nini, watu wana miss whereabout.
Usiku,
Yangu inakuanga 9 mpaka 10. Lazima nikuwe position yenye inafaa, wanipime every day. Ni ile tu haujui wanakuja lini, lakini normally inafaa upeane ya kwamba siku every day unapatikana wapi na ni saa ngapi. So unafill kwa fomu yako na wanatuma kwa wale ambao wana deal na maneno ya whereabout. Yes, Adams. So siku hiyo huyu Cornelius Makut alifika kwangu, mimi sikukuwa. Nikapigiwa na bibi yangu akaniambia wamefika. That's around 9:04. Nikapata message ya kwanza. I tried calling, nikaona ni bibi yangu, nikampigia, akaniambia watu ya doping wamefika. So nikaambia sawa, ambia waningojee tu 10 minutes peke yake, sababu nilikuwa nimepanga tu laini ya shopping Zion Mall.
So nikaacha laini. Nikasema acha niokoe huko. Nikaingia kwa gari, chop.
Uliacha kufanya shopping ili uende uokoe isipatikane ya kwamba hukuwa wakati wa kufanya testing.
Yes. Ilibidi niache kwa laini kwa sababu vijana kambi walikuwa wameitisha maziwa na hakukuwa na vitu ya kutumia kambi huko. So ingebidi nifanye shopping ndio niende. So ilibidi niache ndio niokoe huko. So nikafika around 9:30 hapo. Nikafika ameningojea. So nikaambia yeye karibu. Sababu alikuwa amekaa nini. Mbeleni alikuwa amecomplain, alikuwa anataka atoke. Within 4 minutes alikuwa anataka atoke. Sababu yeye alicomplain kwa nini tunafika kila siku huyu jamaa yuko. So nikaambia bibi kisheria bado niko na 56 minutes, so usikuwe na wasiwasi. Hata naye anaelewa sheria. Usikuwe na wasiwasi, akitaka ajiendee ajiendee. Lakini bado mimi najua bado niko na 54 minutes. Hata kama akienda ni sawa. Naye akakubali, akakaa chini kwa gari yake akaningojea. So vile nilifika tu nikaambia karibu. Tukaingia kwa nyumba. Akaniambia 10 minutes urelax. Sababu ilifaa watoe damu na urine. So nikakaa 10 minutes, tukaanza maneno ya form kufill. Hiyo kuna form yenye inafaa ufill. So the first 10 minutes tukafill na yeye. 10 minutes iliisha, akaniambia tu uko tayari? Nikamwambia yes. Tukatoa damu. Tukamaliza. Akamaliza akafill. So baada ya hiyo tukaenda sasa urine collection. Yes.
So urine collection, tuseme baada ya kwenda urine collection mmefanya hizo form zika labda umefill hizo form umemaliza. Ehe, what next?
Wakati tulienda, kwa sababu unajua alikuwa peke yake. So ilibidi tumalize ile ya kwanza, ndio tutoke nje na yeye, tutoe urine, alafu turudi tena.
Kisheria inaruhusiwa mtu wa DCOs akuwe moja ama ilikuwaje ya kwamba hiyo siku, juu mimi najua wanafaa kuwa wawili. Ile siku ilikuwaje ya kwamba unadai ya kwamba Cornelius alikuja peke yake?
Hata mimi pia bado najiuliza kwa sababu tangu niingie maneno ya doping, wanaitanga pool. Sijaona doping control officer mwenye anaenda peke yake. Sijui sasa kisheria inakubalika aende peke yake ama ni maneno ya gender, huenda ni mwenye anaendea ni mwanaume, mwanaume peke yake anaweza enda. Sijaelewa hapo. Yes.
So ikakuwa namna gani wakati mlimaliza shughuli zote?
So kulitokezea commotion kidogo kati yangu na Cornelius wakati aliniambia ametuma hiyo nini, hiyo form. So kulikuwa na dawa ambayo nilikuwa nimeitumia ambayo ilikuwa kambi. So ilifaa ni declare hizo madawa. So ingefaa nitumanishiwe na kijana anaitwa Kirui. Alikuwa kambi. Sidhani kama ni mbaya kutaja jina la mtu, lakini huyo kijana angefaa nitumanishie. Kwa sababu normally wanasemanga anything yenye umeitumia within 7 days you have to declare. Kama ni medication, kama dawa yote tu lazima udeclare. So tukangojea Kirui atume through WhatsApp. So Kirui akatuma saa 4 na dakika 2. Haikukuwa mzuri, nikaambia rudia. Akairudia sasa, akanitumanishia mzuri sasa yenye ilifaa. So kwa hiyo medication kulikuwa na tablets peke yake na syrup na inafaa ni declare. Na kuna zingine vile vile niliuliza daktari anitumanishie. Kulikuwa na injections ambazo ya siku hiyo ingefaa pia nijue ni dawa gani alinipatia siku hiyo, ndio huyu jamaa nini aweke kwa form. So yeye akafill, yeye ndiye alikuwa na fill form. Ingawaje kuna story ingine ilikuja ikatokea baadaye. Alikuja akakanusha sio yeye ndiye alikuwa na fill form. So yeye
Inasemaje hakuwa hapo kufill form na yeye ndiye alifill form?
Sasa yeye hiyo tutafika hapo baadaye.
Lakini kwa hii form yenye kijana alinitumanishia, nilimuonyesha kwa simu. Ilikuwa kwa WhatsApp, nikamuonyesha yeye. Akasema iko sawa. Akafill. So yeye kumaliza, nilikuwa nafunga ile sample ya nini, ile ya urine. Nilikuwa nafunga bottles ndio waweke. So akaniambia tumemaliza session. Ambia okay, tumemaliza. Sasa unipatie nipitie kabla hujatuma. Akasema nishatuma. Sema nimeituma. Sasa nikauliza yeye, aje sasa? Na hiyo yenye umetumanishiwa nyuma umefill aje, najuaje umefill mzuri? Akasema si nimefill mzuri. Ai, ambia Bwana Cornelius. Hata niliambia kwa lugha ya Kikale, sababu yeye ni Mkalenjin. Kaambia Cornelius, mbona umefanya leo kinyume? So kwa Kikwetu tunasemanga kiptui patoi. Yaani umefanya kinyume. Sasa akasema ni sawa, kama hujaridhika nitakutumanishia kwa email address yako. Sasa nikaambia Cornelius, sasa wewe utanitumanishaje na kama kuna vitu zingine ambazo haukuifill vizuri, itakuwa aje? Akaniambia kwa nini hujanitrust? So hapo ndio nikaona kidogo ni kama tunataka kuargue kiasi. Mimi nikasema tu heri jamaa ajiendee tu. Hakuna haja tubishane ndio itokezee. Kulikuwa na wakati ingine tena tuliwahi bishana na huyu Cornelius huyu na mzungu. So nikaona tulibishana kidogo 2018 na tunataka kubishana leo, wacha tu jamaa ajiendee. Yes. Kwa sababu yeye amesema siwezi nika access iPad kwa sababu imezima. Kaambia sasa hata kama imezima, si tunaweka hapa na kuna stima kwangu, si tunaweka 20 minutes nipitie nini form yangu vizuri ndio uitume. Ama kama siwezi nika access hii iPad kwa sababu umesema sijui nini hii charger, hata charger hakuna. Kaambia tufanye hivi, kuna ile form huwa wanafill karatasi. That's Yeah, the physical one.
the physical one now.
Kaambia tufill hiyo, si ni sawa? Sababu hata mimi nataka nibaki na kitu. In case of anything, nibaki na kakitu yenye Yes, copy yangu.
copy yako.
Akasema hiyo pia hakuna. Kaambia so itabidi ikae tu hivyo. Akasema sasa hakuna namna ingine. Itabidi ungoje nifike kwa nyumba ndio nikutumanishie. So ilibidi ni ajiende. Yes.
So baada ya kuenda, Cornelius, baada ya kuenda, nini kilifanyika baadaye?
Baada ya Cornelius kujiendea, nikainquire kwa daktari. Baadaye alikuja kukiri, akaniambia kuna dawa yenye nilikupatia. Alikiri tarehe 13. Nikaambia sawa, lakini mimi nilideclare. Hata kama ulinipatia dawa yenye haikubaliki, vile vile nilideclare sababu inakubalika. Ikaisha hivyo. So tarehe 21, I think, tarehe 21 October, barua ikakuja. Wakaniuliza kwanza, kuna kijana mwenye anafanya ofisi yetu Nairobi. Akaniambia, "Ken, kuna maneno nataka nikuulize." Nikamwambia, "Nini hiyo Dan, leo umebabaika sana? Si useme tu nini hiyo?" Akaniambia, "Kuna email imekuja yenye inatoka AIU." AIU? Nini mbaya? Akaniambia, "Kuna dawa yenye ulitumia yenye hukudeclare ama?" Kaambia, "Aje sasa. Kila kitu yenye nilikuwa nazo nilipea doping control officer afill hiyo form. So kama kuna makosa imetokezea, itabidi unitumanishie nione." Akaniambia, "Haya, sawa." Akanitumanishia kwa WhatsApp. Akanitumanishia hiyo form. Nikaisoma na nikaifungua kwa WhatsApp yangu, nikaona exactly yenye iko kwa question, yenye iko question ni exactly hiyo ambayo inaitwa Critmil. In fact, waliuliza Critmil BM.
Sasa so, Critmil, tuseme, kwa wale ambao waelewe kwamba kama wewe ni mkimbiaji ama mtu mwenye uko kwa michezo, we have what we call therapeutic use exemption. Yes. Of which when you are sick and you are going through medication, the doctor has to give you that Medicine, but you have to declare kwamba you are using this type of drug. So on that day you are using that drug, and then did the doctor maybe declare in the form that you are using that what you call the TUEs?
Unajua TUE, sijaielewa vizuri, lakini you have to apply for TUE. Hiyo ni kitu una apply. Huwezi pewa tu. Inapita, kuna process mpaka ukubaliwe utumie TUE. Lazima kuna process.
Sasa wakati ulipata hiyo barua na ikasemekana ya kwamba umepatikana na dawa, ilikuwa namna gani?
Mi sikufeel vibaya. In fact, nilirelax kwa sababu nilikuwa najua hizo madawa nilideclare. Kama kuna makosa imetokezea, imetokezea kwa sababu ya doping control officer, sio mimi tena. Yes.
Okay, tueleze baada ya hiyo maneno labda kesi ilikuwa namna gani wakati umekuwa notified ya kwamba umetumia dawa na nini na nini na nini, process iwe inakuwa namna gani?
Unajua wanakutumanishia barua ya kwanza, alafu unajibu. Wanaenda tena kuanalyze. So waliniuliza mara ya pili, "Uliitumia aje?" Nikawaelezea. Ndio sasa tukakaa mpaka December 13. Ndio sasa wakaniambia, makosa yenye wewe utabaniwa ni 16 months.
Baniwa 16 months. Why not 2 years?
No, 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 2 years ilikuja nyuma, baada ya kesi ya kwanza kucollapse.
Tueleze about the 16 months, yeah.
So hii ya 16 months, ilibidi nitafute lawyer. Nikaenda Nairobi, nikatafutiwa lawyer ambaye anaitwa Mr. Wekesa. Anaitwa Dr. Moni Wekesa. Nikaenda nikapea evidence yangu, makaratasi zangu ya hospitali, nikapatia yeye. Akasema ni sawa, nitafuatilia. Nikapea statement yangu, nikamaliza statement siku ya kwanza, siku ya pili ilifaa nikuje nilipe ile fee ya kufanyia kazi. So
fee inahitaji pesa ngapi ya kufanya hiyo kesi?
Unajua inategemea, lakini yenye aliniitisha ni 100,000.
100,000.
That's a fee. Na hamjaelewana sasa yenye atafanyia kazi, hiyo ni fee. Hiyo ati wanaita legal fee.
100,000.
100,000 cash. Yeah, and you have to pay ndio kazi ianze. So the following day ilikuwa Saturday. Nikaenda bank Nairobi hapo. I&M Bank hapo Nairobi. Nikatoa 120,000 ndio nitumie ile ingine. So nikaenda nikapatia Zake 100,000 na nikatoka. Kazi ianze. So wakatuambia on 23rd hakutakuwa na kazi mpaka tarehe 6. That's on January. Sababu ya Christmas na New Year. So wale AIU watarudi kazi after New Year around, alituambia tarehe 6 hapo. So tarehe 6 akatuambia, barua imefika, lakini sio mzuri. AIU wamethreaten ya kwamba ukitaka kufanya hii kesi, itakuwa vigumu kidogo. Kaambia, aje sasa? Nyinyi mkuje tu. Tukaenda. Tukaenda nikatafuta kijana Nairobi, tukaenda na yeye. So kufika ofisi yake, akatuonyesha, akapindua nini hivi. Kaambia, sasa itakuwa aje sasa? Akasema, si lazima tupambane na wao. Hakuna shida. Dawa ya kesi ni kupambana. So siku hiyo ilifaa tu sign ile sasa authority ya kwamba nimepatia yeye kazi kama lawyer wangu sasa, anifanyie kazi. Sasa akatupatia karatasi, nikasign, tukamaliza, mi nikatoka, nikakuja Eldoret. So baadaye kufika Eldoret, akatuambia, akaniandikia message, akaniambia aje ne, nikaenda Nairobi. In fact, aliniandikia saa 6:30 usiku.
Usiku.
Akaniambia niende. So nikabook ndege, nikabook flight ya saa 7. So kabla sijafika ofisi yake, nikaenda ofisi ya AK. Kuna correspondent wa AIU mwenye ako hapo ndani.
Nikaulizia. Nilikuwa nataka huyu correspondent aniulizie kwa sababu ile kunizungusha zungusha niliona kuna maneno. Sababu huyu jamaa ananizungusha, oh, mara AIU amethreaten, oh, mara oh. Sasa nikasema heri mimi mwenyewe ni inquire kutoka huyu ni nini kinaendelea. So akaandikia, sio anaitwa Laura mwenye ako AIU huko. Within 10 minutes maneno yenye ilitokezea ati sasa huyu lawyer amepeana ripoti ya kwamba mimi ndio nimekubali hiyo sanction ya 16 months.
So lawyer atasemekana amepeana sanction ya 16 months. Wewe mwenyewe hujui?
Mimi sijui. Yeye amepeana ripoti ya kwamba athlete amekubali sanction. Yes. Sasa hapo hata mimi nikashangaa sasa, aje sasa? Umeniita tupatane saa 9, story yenye nimepata ni tofauti. Ati ako ofisi ananingojea.
Na sasa ilifikaje ndio ikafika kutoka miezi 16 mpaka miaka 2? Kwa haraka haraka kidogo.
Kwa ile barua yenye ilitoka baada ya 16 months, sijui yeye alienda akanegotiate irudi 14, sijui vile alienda akafanya, sijui. Ya 14 pia ilikuja baadaye.
14 months.
Yes, ya 14 months. Ya kwamba imereduciwa ikuje 14.
Kwa nini ireduciwe?
Sielewi. Naye vile vile alitumia email address ya msichana yake kuni address ya kwamba alisema we have secured a reduction from 16 months to 14. Sasa sielewi agreement gani walienda wakafanya na AIU mpaka ikatokezea kwamba wata reduce from 16 mpaka 14. Yes.
Kuja kwa 2 years.
Baada ya hiyo sasa, manager akauliza tena ya pili, iko shida wapi? Kwa hii maneno ya Kenneth iko shida wapi? Wakaongea on Friday, kuna wakati ilikuwa on Friday wakaongea. Akasema sawa, tutaongea. So wakaongea wakasema, the last thing yenye tunahitaji ni barua ya daktari na Kenneth atoe explanation pia. Sasa tukamaliza hiyo na daktari akapeana pia ripoti yake ya pili. Alikuwa amepeana mbeleni ya kwanza. Baada ya hiyo, I think tulimaliza siku chache wakatangaza sasa suspension. Baada ya kupata barua ya daktari na baada ya kupata nini, position yangu sasa. Wakaitangaza sasa tarehe 25.
Kwa form zenye mi, kwa makaratasi ambayo hizo nimeziona kwamba evidence yako yenye ulipeana, inaonekana ya kwamba Cornelius alisign mara pili, kwamba yeye ndio DCO, tena yeye ndio Assistant DCO.
Hiyo ndio assistant DCO.
Na kwa kufungua tu tuone ya kwamba nini hasa kilifanyika. Ebu tuonyeshe hiyo kuonyesha ya kwamba signatures zilikuwa mara pili na labda mtu ni mmoja, sijui ilikuwa namna gani hapo.
I think
Aha.
Cornelius alisign mara mbili.
Yes. Alafu tueleze pia.
I think ni hii.
Ehe, yes. Mtazamaji, tuko na signatures mbili hapa. Moja inasema Cornelius Magut na Cornelius K Magut. Sasa hatujui nani haswa ndiye alisababisha haya, lakini itabidi tu tume, ndio hiyo. Cornelius K Magut, Cornelius Magut, huyu ndiye alikuwa DCO, the doping control officer. We don't know which one is genuine. We don't know if it's Cornelius K Magut or Cornelius Magut. And then we also have the two signatures. So we don't know which is which. But anyway, tutaendelea na kazi. Alafu tuko na ingine ya Cornelius K Magut tena tofauti. Hizo ni signatures tatu.
Signatures ni tatu. Sasa ni sawa tu, tutaendelea kufanya kazi. Now, wakati ulienda Nairobi, inasemekana kwamba kabla hatujaingia kwa show ulisema ya kwamba mlikuwa kuna lawyer alikuitisha milioni 3. Tueleze hiyo milioni 3 ilikuwaje ndio ikafika milioni 3 mpaka ukabaniwa sasa?
I think
kwa haraka haraka juu muda pia unasonga.
Hiyo I think yenye aliniambia 500,000 ni ya reduction. I think so. Yenye aliitisha 500,000 ni ya reduction. So hata mimi sikuelewa kwa sababu yeye alitoroka ofisi, sikupata yeye. Time yenye alinipigia 3 PM. Tulienda tukapata msichana yake ofisi. Hatukupata yeye mwenyewe. Msichana akatuambia ametoka 10 minutes, mmepitana tu hapa kitu. Anasema haya sawa. So kupigia simu, so yeye akapiga simu. Ndiye akaongelea sasa hiyo maneno ya sijui tupatiane 500,000 kwa meza kwake. Ofisi yake sasa ati tupatie 500,000. Sasa nikauliza mzee, hata kama ni wewe jameni, sasa nikuachie 500,000 kwa meza? Si ungeningojea basi ndio uniambie. Ndio akasema sasa ati ameenda meeting Nairobi. Kidogo kidogo mara anasema, kama unataka fomu zako ukuje Mombasa. Sasa hata mimi nilishangaa sasa kama mimi nilishindwa ni kufika ofisi yake kwa sababu ya jam. Alifika aje Mombasa in 10 minutes? Hapo ndio niliona hii jamaa ni mkora kabisa kwa hii dunia kabisa. Sababu angeningojea aniambie hii 500,000 ni ya nini, ama hii 3 million wanalipaje ya ati ndio kesi yako iforwardiwe tribunal. Sasa kesi tulikuja kuforward free Eldoret baadaye na lawyer mwingine. Lakini yeye aliitisha 3 million.
Kuforward kesi aliitisha 3 million.
Yes. Kumaanisha yeye alikuwa anafanya sabotage kabisa ya kesi kabisa. Ndio hii kesi isiendelee kabisa.
Na uliappeal baada ya kupigwa 2 years? Uliappeal ama hukuwahi appeal?
Tuliappeal lakini hiyo iliblokiwa.
Blocking unamaanisha?
Sasa walisema hatuwezi kunini, kuendelea na hiyo kesi. Na tushalipa pesa kotini. Tulilipa ile yenye inahitajika, tulifuata sheria. Lakini baadaye wakasema huwezi endelea na kesi kwa sababu hard copies haikufika in time. From Kenya to Europe ni karibu 6,000 miles. Singechukua hard copies na mkono. Ilifaa DHL wachukue. Na sheria za DHL huwezi elewa. Time yao na sheria zao huwezi elewa. Wao wangengojea kwa sababu already walikuwa wamepata.
Ulipewa muda gani? Ulipewa muda gani?
3 days, so I think 72 hours. Yeah. Na inafaa upatane na lawyer, inafaa mfile hizo vitu zote within 72 hours ifike Europe. Sijui hao wakifanya yao itawezekana irudi Kenya, sielewi.
Okay, tukimalizia, unaweza sema aje kuhusu hii hawa wakimbiaji ambao labda wewe ukiwa mmoja wao, yes, na wale wengine ambao wanasema ya kwamba haki haijatendeka kwa hao wakimbiaji? Wewe unasema aje juu sasa wewe saa hii ni mmoja wao?
Ile kitu mi na advise mtu kabisa akipata shida kama yangu. The first thing, ujue kesi ni two way traffic. You either win or you lose. Na ile advice mi napatia wale ambao wanahusika kama AIU, wafanyie watu haki. Huwezi zungusha mtu maisha yake yote atumie resources yake na unakuja kufanyia mambo yenye haiwezekani. Sababu hii shida yangu haikutokea kwa sababu mi nilitumia dawa, lakini hawakuchunguza ni ukweli ama ni uongo, ama niliitumia nikitaka kufaidika. And by the way, ninafaidika na nini na syrup? Syrup ya 6 hours. Kama ni mingi kwa mwili ni 6 hours.
So syrup yenye unatumia inakaa mwili 6 hours?
Ni 6 hours.
Na unabaniwa 2 years?
Unabaniwa 2 years. That is inhuman. Na hii ni dawa ya kujitibu. Na mbona sheria haiko ya kulinda mwanariadha? Kwani mwanariadha akigonjeka hawezi tibiwa? Hawezi enda hospitali atibiwe? Ama basi kama hawezi kubaliwa, kuna madawa zingine hawezi kubaliwa, si watoe hospitali yenye tunaenda? Kama ni waseme tunaenda Kenyatta ni sawa. Kama ni referral ni sawa. Kuliko utuzungushe. Sababu huwezi nunua ugonjwa. Sisi hatununui ugonjwa. Na sisi ni binadamu kama binadamu yeyote. Lakini mbona hii sheria inafinya huyu mwanariadha mpaka hana haki? Hana haki hata maisha yake yote. Ikifika tena kwa kesi, hana haki.
Unataka tu kukanyaga vile unataka. Ati kwa sababu you are the authority. How?
Sasa saa hii wewe unafanya nini? Now that hukimbii, hufanyi kila kitu, unafanya aje ndio kusustain familia yako?
Unajua, vile nilihustle kabla sijakimbia, vile vile ninahustlia watoto yangu. Lakini watoto yangu wanalilia Magut. Hawalilii mtu mwingine, wanalilia Magut. Kwa sababu mimi ningegonjeka nikufe, hawangekuwa na shida kwa sababu nimekufa. Lakini walimalizia maisha yao, maisha ya baba yao hapo. Hapo nyumbani kwao tu, kwetu, kwangu sasa. Walimalizia maisha yao hapo. Lakini niko na imani, Mungu yuko, hata nizungushwe juu na chini, Mungu yuko, atafungua milango zingine. Lakini sitaacha mbio.
Unarudi lini? Unarudi lini?
Sitakuambia nitarudi lini. Hiyo ni kitu yenye nitajipangia mwenyewe. Lakini niko kwa mbio. Sijatoka.
Okay. Asante sana. Yes. Viewers, thank you very much for listening to us. This is our first edition, 2021. We hope that Kenneth will be here with us, and we hope that before you accuse anyone, kindly listen to him. Listen to our athletes. You never know the truth unless you hear from them. Until next episode, coming from Eldoret, see you.